Right, mambo mazuri kabisa kama ilivyo ada na kiada. Waswahili walivyosema hawakukosea tena zaidi, eti ya kwamba hayawi hayawi mwishowe huwa. Imetua, imefika siku yenyewe hii, siku ambayo kwamba tunazungumzia mada tofauti na zingine zote. Leo nikiwa na wageni wangu, wazee wa mtaa, wale ambao kwamba tutakuwa tunazungumza na wao, na niko na mada ya leo ambayo kwamba inakwenda ikiwa ni athari za mitandao, internet challenges. Athari za mitandao ziko nyingi, labda pia na faida zake, lakini wageni wangu watakuwa wananieleza na watakuwa wanang'amua na kufafanua kwa mapana. Tunaipiga ndani ya BWTV, langu jina na kwenda kama kawa kama dawa toka kitambo, enzi za kina Leonard Mambo, niite MC Raha. Wazee, karibuni sana mzee Morris na bwana Beli, karibuni sana.
Yes. Asante.
Wacha tutangulie tu ili tuelimishe ulimwengu. Tuanze kwa majina, tujitaje kwa majina na labda kile ambacho unafanya katika jamii, alafu tuingie kwa mada. Karibu sana.
Asante sana kwa fursa hii tena kwa BW kunipea nafasi kuongea mambo ambayo inahusu jamii kwa jumla na Wakenya kwa jumla. Mimi kwa majina wananiita Morris Otieno. Mimi ni mwanaharakati wa kupigania haki ya kibinadamu ikiwemo haki ya watoto wetu katika hii Kenya yetu. Kwa hivyo hiyo ndio majina yangu kamili, na leo hii tumechukua fursa hii kuhamasisha jamii kuhusu athari za mambo ya internet na ile ngono ambazo zinafanyika ndani ya internet, ambaye kuna wale walaghai wenye wamependa pesa za haramu na wameingia katika internet na wanachukua hiyo advantage kukuwa marafiki na watoto, na baada ya kuchukua hiyo advantage kushiriki, kukuwa marafiki na watoto ndani ya internet ili wa achieve yale ambayo wanahitaji kwa hawa watoto ili waigeuze iwe pesa. Na hiyo ndio sababu ambayo tuko hapa kuhamasisha wajamii na kuhamasisha wa familia na wazazi ili wajue yale ambayo inadhuru watoto wetu hata kiakili. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ambayo tuko hapa. Asante.
Asante sana mzee Morris. Wacha nipige pasi upande wa kushoto nimtafute huyu bwana Beli. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, asante sana, nimeshukuru sana kwa kupewa fursa hii nzuri ya kuzungumza mada hii ambayo ni muhimu kwetu sisi. Kwa majina, mwanzo mimi naitwa, wengi wananijua kama Pastor. Vile vile nimekuwa mwalimu ambaye nimestaafu sasa. Najishughulisha sana na kazi za jamii na hususan mambo inayohusu watu wanaishi na ulemavu. Na kama vile mwenzangu alivyosema kwamba kumekuwa na tatizo kubwa la mambo ya teknolojia, kwamba ni kweli kwamba kumekuwa na mambo ya tuseme internet, kumekuwa na mitandao ambao imejaribu kusaidia kwingine, lakini pia imekuwa na tatizo kubwa kijamii. Kwa mfano siku hizi tunaongea enzi ya mtandao, mtandao wazi, na tunaongea enzi ambayo kila watu wana masimu, watu wanaweza kupata habari kwa njia mbalimbali. Wanasema siku dunia imekuwa global village, lakini imekuja na hatari zake. Na ndio maana mazungumzo yetu leo ni je, tunawezaje kutumia mtandao kwanza kusaidia jamii na vile vile kuzuia madhara ambao huletwa hususan na mtandao. Kama vile mwenzangu amesema kwamba kuna watu wanaotumia mtandao kudhulumu, kujaribu sana kuwadhalilisha watoto ama kuingia katika ngono ambazo zinatuharibia jamii. Nashukuru serikali kwa vile ninasikia kwamba kuna kitengo maalum cha jinai cha DCI ambao kimetungwa mahususi kukabiliana na haya mambo ya tunaita online sexual exploitation. Na ingawaji wako South C ambao ndio makao wao makuu, lakini kikundi hiki kidogo kina askari wachache sana. Na mwenzangu atakuelezea kwamba tumekuwa nao katika vikao na ni watu ambao kweli wanafanya kazi nzuri, lakini kitu ambacho tunaona kwamba ni kwamba bado hawajakuwa na idadi ya kukamili, maana tunaona kwamba idadi hii vimeongezeka sana, na tutazidi kuzungumza mwenzangu tunapoendelea katika mazungumzo haya.
Asante sana. Tutakuwa tunang'amua haya.
Ni athari ambazo kwamba tunazungumzia athari za mitandao ama online challenges, na pia kama anavyosema Bwana Beli ni kwamba internet pia ina faida zake, lakini wacha ni ipige upande wa kulia, nimtafute Mzee Morris atupeleke sasa, tuteremshe.
Asante sana. Kuna jambo mawili nataka kuongea. Sorry. Na hii jambo ni jambo ambaye Kenya tuna. Juzi nilisikia mwanamuziki mmoja kutoka nchi jirani na anaishi hapa Kenya, na amesema hapa Kenya ndio mahali ambapo ameshangaa zaidi na kusema ya kwamba Wakenya, mtu anaweza kuwa jirani yako na ukose kujua anafanya nini. Wakenya, mtu anaweza kuwa jirani yako na kila mtu anajishughulisha na mambo yake. Na Wakenya tumeweka kitu jambo fulani ambayo wewe usiongee la kwangu, shughulika na la kwako. Kwa hivyo chochote kikienda kibaya, wewe shughulika na ya kwako. Na kitu inaweza fanyika kwa jirani, lakini vile ushughulike na kwa jirani, kuna mabaya ambayo inatendeka mahali pale, lakini hautaki kushughulika. Mwenzangu amesema tuko na maaskari wachache zaidi wa DCI ambayo wanashughulika na mambo hii ya kuvunja sheria katika njia ya mtandao na kudhuru watoto wetu katika mambo ya kingono na kuwalazimisha kupiga picha uchi. Lakini askari hata ukiandikwa 100, je, wanaweza fanya kazi bila ushirikiano na sisi? Lazima sisi kama Wakenya tuanze kujishughulisha, kujua ni nini inafanyika na ni nini ambayo haifanyiki. Sisi kama Wakenya, dunia saizi nikikuona, bwana mtangazaji, nikikuona naona pesa. Njia gani naweza pata pesa? Tumeabudu pesa. Ile utu imetutoka. Utu imetutoka, ubinadamu ile imetutoka, unyama imetuingia. Tunatenda vitendo zingine za kinyama ili tuweze kupata pesa. Na ndiposa unaona wenye waiko na hiyo culture hiyo ya pesa hiyo, wanatumia mitandao kushika urafiki na watoto wadogo wenye waiko pale mtandao, na wanawalazimisha, wanawaambia wewe ni rafiki yangu, na kile ambacho mimi ile kitu ambacho tunaongea na wewe usiambie mtu yote, na ukiambia mtu yote urafiki yetu utavunjika, na wewe fanya venye ninakuambia ndio tuzidi kuwa marafiki. Vile ule mtoto pia kwao anajua kila mtu anashughulika na mambo yake. Ile culture, wewe shughulika na yako, mimi nishughulike na yangu. Maisha ni yangu na maisha, ile wimbo unasikia, maisha ni yangu, wewe shughulika na kwako.
Shughulika na kwako. Naam.
Ule mtoto pia sasa na urafiki yake amenyamaza, na ule anazidi kuteka mawazo yake nyara, anazidi kuteka mawazo yake nyara. Sasa dakika ya mwisho anaambia ule mtoto ajipige picha akiwa uchi, afanye mambo zingine, amtumie kwa mtandao. Yeye anachukua hizo mapicha, anaenda anageuza pesa, anapata pesa kuona uchi wa ule, kuona sijui amepiga picha aje. Dakika ya mwisho anaambia huyu mtoto, wewe ile kitu yenye iko tuna suppose kukutana mahali, tukutane mahali kama marafiki, sasa tuonane. Ule mtoto kwa sababu azungumuzi culture yetu ya Wakenya ya kwamba wewe shughulika na maisha yako, mimi nishughulike na yangu.
Yes. Yes.
Yeye pia hataki kuambia wazazi, hataki kuambia marafiki, hataki kuambia mandugu zake.
Yes. Yes. Yes.
Atatoka polepole kisiri, akijua kitu ule alishamwambia usiambie mu, anaenda wanakutana, na hapo ndo nasikia watoto wanakuwa adapt.
Msiambie mtu.
Akishaadaptiwa wanaenda mahali ule sasa atamtumia venye anataka, ampige picha akiwa uchi, ampige picha akifanya na yeye ngono. Mwishowe watoto wetu tunakuta ya kwamba wameuawa, wametupwa.
Oho.
Mtu ajui huyu mtoto alipotea namna gani na huyu mtoto imefaa kuwa namna gani.
Naam.
Ndiposa leo hii ninashukuru sana BW kuchukua fursa hii tuhamasishe watu, watu wajue kusoma watoto wao, wazazi wajue kukaa na watoto wao. Unapoona mtoto wako amebadilika, na mara mingi yeye huwa anashinda na simu, mara mingi haiko na simu, mara mingi anakaa peke yake, mara mingi saa zingine anaenda kujifungia peke yake na simu, mwenye anaongea na yeye haumjui, haufanyi nini, ujue ya kwamba huyu mtoto wangu amebadilika.
Yes.
Sasa ile kitu yenye mimi naweza fanya nini? Naweza anza kuuliza huyu mtoto, naweza anza kujua ni nini imemfanya, naweza mpeleka kwa counseling ili tujue hatari nini ni nini. Naweza report aje, unaona, ili ndio tupate ukweli iliyopo, tusaidie huyu mtoto kabla hajaingia ile mtego ya kwenda kuadaptiwa na kuibiwa. Na ndiposa pia tunasema, na hii tunasema ya kwamba mzazi mwenye anaweza pata hii ujumbe, mwenzangu alisema kuna kitengo ya DCI. Hii kitu sio Kenya peke yake, wameshikana, FBI hizo manini, hii ya Uingereza inaitwa nini? Hii Interpol.
Interpol.
Wote wameshikana ili hii mambo ya dhuluma juu ya watoto na mambo ya mtandao na mambo ya sex kwa watoto wetu waikomeshe, na wenye wanatekeleza hiyo wawekwe katika gereza na wafungwe. Sasa wazazi, jukumu ni letu, na hii ripoti inasema ya kwamba iwe familia mnakaa pamoja, unajua huyu mtoto iko shida, hakuwagi namna hii, kwa nini amebadilika?
Yes.
Utaona madalili yake. Na wewe ndugu ya huyu, unaweza kuwa labda ndugu ya huyu mkubwa ama ndugu ya huyu mdogo. Kabla mzazi hajasoma, wewe usiseme tu ndugu yangu huyu siku hizi amebadilika, huyu mtoto amebadilika, huyu mtoto amenishinda. The best way ni wewe kuambia watu huyu amebadilika, labda kuna kitu. Mkifuatilia polepole mnaweza zuia hii jambo, na kuna vitengo za kuripoti. Na pia walimu wa shule, unaweza sema huyu mtoto amebadilika nyumbani, fuatilia kwa shule vile anasoma namna gani na vile ana perform namna gani. Mwalimu pia atakwambia huyu mtoto amebadilika, bas hapa
Kuna shida Yes.
kuna shida mahali, kuna danger sign.
Yes.
Hiyo danger sign hiyo ndio mwanze sasa kujua mnaweza nini huyu mtoto namna gani, mjue marafiki zake, muingie mjue marafiki zake za mtandao, huwa anaongea na nani, vitu kama hizo. Na hiyo kuna wataalamu ambayo wametrainiwa, maaskari wa DCI ambayo wanaweza fanya hiyo utafiti vizuri na wapate. Ya pili ambayo pia naweza sisitiza sana,
Yes.
kuna hizi vitu hawa watu wanapoteka watoto wamepangisha manyumba. Hizi manyumba sisi wa Kenya, wewe ukiwa jirani huku na mimi huku, hata kukusalamiaga, hata kwa hiyo nyumba kitu ikifanyika sijui, hata hiyo nyumba watu wakifuga nyoka sijui, kwa sababu sitaki kuhusika na kwako na mimi ni wewe usihusike na kwangu.
Huwezi jua.
Utakuta kwamba huyu amepangishwa nyumba, huyu mtu labda ni foreigner, amekuja Kenya, ameshirikiana na watu wa Kenya kufanya kupata vifaa.
Yeah.
Wewe unaona watoto wanaingia huko wanafanya mambo zingine hazifai. Ningesema hii kitu Wakenya, hata malandlords wenye wanajenga hiwe, hata kama ikiwezekana waweke CCTV ambayo iwe connected na masimu zao, kwa ule mpangaji mwenye amepangisha pale, ajue ni activities gani ambayo inaendelea hapo.
Yes. Yeah.
Labda hii huyu hii sio ati agent tu achukuage tu pesa ampelekee, ili tuweze kuzuia hizi vitu, na hizi elimu inafaa tuelimishane sisi wote.
Thank you. Asante sana Bwana Morris, umezungumza vizuri. Nilikuwa nashindwa kukukatiza, lakini kwa sababu ni mambo ambayo kwamba ni ya muhimu sana kwa jamii. Kuna msemo ambao kwamba umeutumia sana, fagia kwako, kwangu nitapiga deki, kama wanavyosema wengi. Tusikie upande wa kushoto. Manake tusikie upande wa kushoto hapa mahali ambapo watoto anatumia simu. Wakati mwingine mtoto kukiwa na jambo fulani ama ukitaka kumbembeleza mtoto wako unampatia simu, mami chezea hii. Sijui kama hiyo ndio inawaelekeza kule kwa mitandao ama utasema vipi?
Asante sana kwa swali nzuri ambalo nimeulizwa hapa. Ningependa ufahamu kwamba nchi hii iko na sheria ambazo zinalinda watu. Katiba tuliyopitisha mwaka wa 2010, ukisoma ile section 53 inasema kwamba haki za mtoto zimelindwa. Kuna ile pia sheria ya Children Act ambayo imemlinda mtoto kabisa, na kuna ingine inaitwa Communication Authority Act. Vile vile tuna cyber crime ambayo pia imetilia mkazo Kwamba ukiwa wewe unajihusisha na mambo ambayo hazistahili katika mtandao, ujue sheria itakupata vile vile. Kwa hivyo usijifiche mahali ukafikiri kwamba uko salama. Ni kweli kwamba simu ni jambo nzuri la mawasiliano, lakini lazima ni tuelewane kwamba kuna mipaka. Licha kwamba tumepewa uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kufanya vitu, lakini itumie tu kwa njia inayofaa. Kuna jambo ambalo kwa kisheria tunaita vicarious liability. Ni neno ambalo hutumika kisheria ambayo inamaanisha kwamba kuchukua majukumu kwa niaba ya mtu ambaye amefanya hilo tendo. Kwa mfano, ikiwa wewe mzazi wewe umempa mtoto simu akaitumia katika njia ambayo haistahili, sheria ikithibitisha kwamba simu ilikuwa ni yako, basi wewe utastakiwa. Vile tu shule mtoto anapovunja dirisha shuleni, anapoenda kwa amefanya uhalifu mahali fulani, na katika umri wake huwa wanauliza ni nani alimpa hii maneno. Kwa hivyo wewe mzazi lazima uchunge kwamba sheria itakupata wewe. Ukimpa mtoto aanze kutumia simu katika njia ambayo haifai, wewe uliyempatia hiyo simu ujue bado utawajibika na sheria itakufuata. Lakini kimsingi ningependa tuelewane kwamba uhuru ambao tuko nao lazima pia upewe mipaka. Tunakubali kwamba ukisoma katiba ya Kenya, hasa ile kitengo cha chapter 4 kimepatia Wakenya uhuru mingi sana, lakini lazima uelewe kila uhuru tulio nao una uwajibikaji. Kwa mfano, huwezi mahali ambapo haki yako imefika kikomo ndio haki ya mwingine inaanza. Huwezi kuniambia kwamba leo hii kwa vile wewe una haki ya kuzungumza na mtu, freedom of speech, lazima ujue kwamba pia sheria hii ambayo tulitunga katiba section 24 inasema kwamba vile tu hiyo haki yako ambayo umeiweka, ujue pia kuna mipaka ambayo sheria imekuambia kwamba usije ukadhulumu mwingine kwamba wewe unafanya tu. Kwa mfano, huwezi kuchukua simu uanze kutumia lugha ya kimatusi, ulitusi kwa sababu wewe una simu ni yako. Basi sheria ikiangaliwa unaweza tumika katika watu tunaita defamation, unanichafulia jina kupitia simu. Nikirudia swali lako, nafikiri kwamba wazazi pia tunafaa kuwajibika. Nafikiri kwamba licha ya kwamba tunajaribu kuwa na tunapenda watoto wetu, tunawapenda walelewe vizuri, lakini usimfanye mtoto wao kwamba mwalimu wa kwanza ni wewe mzazi, si simu. Wewe ndio mzazi wa kwanza. Na tunaambiwa na mtu mmoja ambaye alikuwa mtaalamu, alisema watoto si wazuri wa kusikiza, bali ni wazuri kwa kuangalia. They are very good in observation. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mzazi ambaye unataka kumlea mtoto awe na itikadi njema, good morals, si vizuri sana umpe simu isiyokuwa na vitu ambavyo tumesema password, kinga, kwamba lazima uweke kinga ceiling, kwamba uhakikishe kwamba ndio nimempa hii simu, lakini kuna vitu fulani ambao hawezi kufikia. Nashukuru sana hao watu Kenya Film and Classification Board wanajaribu sana, hata kuna sheria ambayo iko inaitwa Kenya Film and Classification Act, iko kabisa katika sheria zilizoko kwamba imemkinga mtoto kutopata vitu ambavyo hastahili kupata. Lakini licha ya kwamba kuna sheria hii, wewe mzazi pia lazima uhakikishe kwamba umeweka kinga ya kutosha. Kwa kusema kinga, hakikisha kwamba una filter information ambazo unapata. Usiseme tu kwako, siku hizi kumekuwa na njia nyingi. Hakikisha kwamba umefilter kila kitu nyumbani ili vitu vingi watoto wako wasi access, sorry sana kidogo kwa Kiswahili. Wasi access vitu ambazo zitakuja kuharibia tabia baadaye. Nikimalizia tu kwa vile mwenzangu amesema jambo moja mzuri sana. Sisi wa Kenya tumekuwa wachoyo, we are selfish. Tumekuwa ni watu tunajiangalia wenyewe. Na naona mwelekezi wangu ananiambia mbili mbili, nafikiri ni dakika. Tumekuwa ni watu ambao tunajipenda sana. Nchi haitengenezwi na mtu binafsi. Nchi inatengenezwa na watu. Lazima uwe ni mwangalizi wa kwanza wa jirani lako. Usikuwe ni mtu unafanya mambo peke yako ukasahau unaishi na watu. Asante.
Thank you so much. Ikiwa tumefungua ukurasa siku ya leo ukiwa ni ukurasa wa athari za mitandao. Internet has a lot of challenges, internet has a lot of benefits, but it depends on how you as a parent controls or works on your children on the internet. Huo ndio wasia wa leo, na nikifungia hapo tu mwisho, napenda tu mzee Morris atatupatia tu jambo la kufungia ikiwa ni awamu ya kwanza, manake mjadala huu tunauanza leo ni mjadala ambao kwamba tutakuwa nao kwa sababu ni vizuri tukielimisha jamii, na hatuwezi tukaelimisha jamii kwa siku moja.
Hata safina ilichukua siku nyingi kujengwa, sio? So ni kupe tu Mzee Morris dakika moja ili tufikishe huu ujumbe awamu ya kwanza ama part 1.
Asanti kwa hiyo dakika moja, ninashukuru. Mwenzangu ameongea kuhusu masheria. Nataka kusema ya kwamba Sexual Offences Act 206, hiyo iko pale, bado iko live. Children Act 202 bado iko pale. Victim Protection bado tuko nazo. Inaitwa Computer Misuse and Cyber Crime Act bado ziko pale, na hizo zinaweza kukuchukulia hatua. Mwisho nasema hivi, nahimiza watoto wetu ya kwamba usidanganywe na mtu chochote ambacho mnaongea na yeye kwa simu kwa siri. Hiwe ni siri, usiambie mtu. Huyo mtu atakuua. Huyo mtu yale ambaye anakudanganya nayo itakuaffect kimaisha, na asikutishe ya kwamba usiambie mtu, ukiambia mtu atakuua ama urafiki itaisha. Ujue ya kwamba kama kuna kitu urafiki ambayo uko nayo, ambia ndugu yako, ambia mama yako, ambia baba yako, ambia mwalimu wako wa shule, umwambie uko rafiki tunaongea naye 1 2 3, ndio huyo mtu asikuje akakuharibu na akakuua. Kwa wazazi, naweza kuambia wazazi hivi, tuwe na time na watoto wetu, tusome watoto wetu. Mimi watoto wangu nawajua, na nimejua kama kuna mabadiliko akiwa mgonjwa, akiwa na mawazo, akiwa na stress, nimejua na nitajua kuna kitu inasumbua huyu. Ikiwa anajificha sana, sana sana watoto wa kike saa zingine wakipata mimba unaonaga hataki kukaa sasa, hataki kukaa karibu na nyinyi, ama mnaweza kuta ya kwamba macho yake ishikane na nyinyi kwa sababu amejua kuna makosa. Utajua huyu mtoto kuna shida. Kwa hivyo mtoto wako ukae na yeye umjue na shida gani, na hiyo shida itatuliwe mapema. Kwa hivyo njia za kuripoti, usinyamaze nayo, hatuna report kama mtoto amepotea. Kuna njia za kuripoti cases kama hizo ili tupate kuzuia watoto wetu na tuwazuie na wale wadhalimu ambayo wamekuja kuwadhalimu kwa nia ya kutafuta pesa katika uchi wa watoto wetu na kuharibu psychology ya watoto wetu. Asanteni sana.
Kunazo njia ambazo kwamba wewe kama mzazi unafaa uzichukue ili kufikisha ripoti kwa wale ambao kwamba wanahusika. Alitaja ama walitaja DCI wakiwa ndio wanashikilia hapa nchini Kenya katika maswala ya kushughulikia mambo haya. Online challenges ama athari za mitandao.
Namba za kuripoti 116.
Nambari za kutangaza ama za kuripoti?
Nambari za kuripoti, wacha niwapee moja kwa sababu ziko mingi, lakini unaweza piga kwa ile 116.
One.
116.
Yes.
116. Hiyo toll free.
It's all free.
Hiyo ukipiga mara hiyo hiyo, na zingine ziko, lakini ukipiga hiyo mara hiyo itakusaidia. Unaweza report kwa police station, unaweza report hata mwalimu anaweza kukusaidia. Usinyamaze nayo, kuna njia mingi sana ya kusaidia huyo mtoto. Asante.
Thank you so much. Kumbuka nambari zote za kuripoti tutakuwa tunaziweka kwenye mtandao hapa kwenye runinga yako, zitakuwa zinatembea pale moja kwa moja. Usitie shaka, yani usiwe na wasiwasi wowote, ila kikomo na kipigia hapo tu, ila kwa sababu muda umetupa kisogo. Lakini ningependa tu pia naye Beli, tusifunge tu bila wewe kusema jambo kwa dakika moja tukimalizia, au sio?
Wacha niseme kwamba ukiona dhuluma kama hizi, pia kuna nambari ambayo unaweza piga saa hii 1195. 1195, piga hiyo namba. Hiyo ni kwamba umedhulumu mtu, ni gender violence, ama unaweza katika ofisi za DCI popote liko, kuna headquarter ya DCI iko pale South C, kitengo maalum ambacho kimewekwa na serikali hususan kwa mambo haya ya online protection. Na mimi yangu ya mwisho ni kidogo tu, ni kwamba sheria tuliyoko nayo ina assume kwamba unajua, na wewe ambaye unakiuka hizi vitu, unaingia katika mtandao, unajipiga picha ukiwa huko uchi, uelewe hata saa hii Nakuru ninapozungumza na wewe, kuna mtu wako mahakamani, tunasema the matter is sub judice, iko kotini, hatuwezi zungumzia, lakini kuna habari ambayo tunazo kabisa kwamba kuna mtu wako Nakuru hapa saa hizi Au kotini kwa mambo kama hayo aliyokuwa akiyafanya ya kwa mtandao, anajificha kwa chumba akifikiri hakuna mtu ambaye anamtazama. Remember, the big brother is watching. Kwa hivyo tafadhali wacha hizi tabia, ama sivyo utakamatwa na sheria. Lakini kwa watoto wetu, mtandao ni mzuri, uko na elimu, lakini si kila kitu ya mtandao utafuatana nayo. Tafadhali kuwa ni mtu wa kupima habari, zile habari ambazo hazikufaidi wachana nazo. Asante. Nataka kuongezea neno moja.
Nafikiri kuna nambari ambayo kwamba tutakuwa tunaiweka hapa kwenye mtandao moja kwa moja, nikiangalia kwa sababu ya muda unatupa kisogo. Nipende tu nitaitaja tu namba hii ikiwa ni 0800 722 203. Hiyo ni ya mambo ya child cases. Ziko nyingi tu, tutaziweka kwenye mtandao hapa, zitakuwa zinapita moja kwa moja, lakini unaambiwa sheria ni msumeno, inakata mbele na inakata nyuma. Kwa hivyo tahadhari wewe ambao kwamba unafanya mambo haya. Online cases zimekuwa nyingi na athari zinaandamana, zikiwemo zile athari za kware. Watoto wetu wanapotea, wanakufa na tusijue walipo. Lakini naipigia koma kwa leo kutoka kwenye studio zetu za nje, yani outside broadcasting. Langu jina nikiipiga kupitia kwa BWTV niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.
You are watching Biashara Ward TV.